Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Waha ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi katika mkoa wa Kigoma, pia mpakani kwa Burundi. Lugha yao ni Kiha. Kabila la Waha limetokana na mgawanyiko ama mtawanyiko wa makabila wa Warundi na Wahaya, kipindi cha kuhamahama kwa ajili ya kutafuta maslahi kama vile chakula na kukimbia vita. Baada ya kufika kando ya ziwa Tanganyika na maeneo yote yanayolizunguka ziwa Tanganyika, waliweza kukaa na kuanzisha shughuli mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji na uwindaji. Waha walipoanza kuyazoea mazingira, walijigamba na kujidai kwa makundi ya kikoo kuwa yana nguvu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kila ukoo ulijigamba kwa kutumia majina ya wanyama, wadudu, ndege, milima na kadhalika. Kwa mfano, kuna waliokuwa wanajigamba kuwa wao ni Washubi ambao walijulikana kwa mnyama ambaye ni kondoo, yaani kuwa wapole, sisimizi, chunguchungu. Walijigamba kama wakulima, wengine kama konoo, kiboko na kadhalika, na walijulikana tabia zao kulingana na majina ya koo zao. Kilimo cha Waha ni mahindi, maharagwe, ndizi, kahawa, mhogo, karanga, mbazi, njegere, viazi mviringo, viazi vitamu, mtama, ulezi, mahore, miwa, mpunga na korosho na kadhalika. Pia Waha ni wavuvi wa samaki katika ziwa Tanganyika, mto Malagarasi, mto Ruiche, mto Mkonza na mito mingine midogo midogo kama vile Nyajijima, Mresi, Kazingu na kadhalika. Waha ni wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kuku, bata, nguruwe, sungura, mbwa, paka na kadhalika. Biashara zao ni mazao wanayoyalima, samaki na bidhaa nyingine za kawaida. Usafiri wao wa asili ulikuwa miguu yao wenyewe, ambapo kuna imani ilikuwepo pia kusadikika kuwa walitumia ungo kusafiri kama ndege yao ya asili. Utamaduni wao, yaani mavazi yao, ilikuwa magome ya miti yaliyojulikana kama mpuzu, na nyumba zao ni msonge, udongo na miti kulingana na sehemu mbalimbali, maana kuna sehemu zenye joto kama vile bondeni na sehemu zenye baridi kama vile nyanda za juu. Historia ya jina. Historia ya Waha ilianza katika kijiji kiitwacho Buha kilichopo Heru. Hapo ndipo Waha walipofikia baada ya kutoka maeneo ya Burundi, Rwanda na Kongo. Inafahamika kuwa Waha ni moja makabila kutoka Wabantu wa Mashariki. Wabantu hao walipata kufika maeneo hayo hata kabla ya miaka ya 600, yaani kabla ya Wamanyema. Wamanyema na Waha ndio wenyeji wa Kigoma. Uwenyeji huu tunauzungumzia ni miaka zamani sana, hata kabla ya kuanza kwa ukoloni. Hawa watu tayari walikuwa wakiishi pamoja na walikuwa wakipendana na kuthaminiana. Kuna vitu Waha waliwafundisha Wamanyema na pia kuna vitu Wamanyema waliwafundisha Waha, na wote hawa walipigania Tanganyika kutoka mikononi mwa serikali ya kikoloni. Hata mradi wa kuligawa bara la Afrika kati ya nchi kadhaa za Ulaya ulikuwa bado kabisa, Wamanyema na Waha walikuwa wakiishi pamoja. Ifahamike kuwa asilimia kubwa makabila mengi yaliyopo hapa Afrika yalipata majina kulingana na wageni walivyoelewa au walivyoyaona. Kuna makabila yaliyopata majina kutokana na namna walivyopigana. Yapo makabila yaliyopata majina namna walivyopiga makelele, na wengine walipewa majina kulingana na lugha yao au matamshi yao. Kwa upande wa kabila la Waha ambao wanapatikana katika mkoa wa Kigoma, ukweli ni kwamba kabila hili ni miongoni mwa makabila ambayo yana historia kubwa sana tangu alipofika katika ardhi hiyo, na pia ni kabila lenye umaarufu mkubwa nchini Tanzania, huku asili yao kubwa wakisifika kwa ubishi zaidi. Kipindi watu hawa wanafika maeneo ya Afrika ya Mashariki ama East Africa, hawakujulikana kama kabila la Waha na hawakuja wakiwa katika kundi moja, bali walikuja kwa mtindo wa koo, na kila ukoo ulikuwa na jina lake. Koo zilizokuwepo hapo zilipata kumiliki ardhi. Cha msingi ni kwamba watu hawa walifanikiwa kuitwa majina ya maeneo waliokaa kutokana na mazingira yake. Kwa mfano, kuna ukoo uliokaa sehemu zenye udongo, Bayungu, walijiita Wanyungu, na wale waliokaa sehemu za mwinuko, Heru, walijiita Wanyaheru. Lakini mpaka kufikia miaka ya 1800 koo hizo ziliungana na kuishi sehemu moja na kutawaliwa na chifu mmoja. Ndipo watu hao walipoanza kupata jina moja lililowatambulisha kwa wageni. Sasa kwa nini watu hao waliitwa Waha?
Hii ndiyo mitazamo iliyosimulia asili ya neno Waha au Ha. Hapo walidai kuwa asili ya neno Waha au Ha ni pale wageni walipofika katika ardhi ya Kigoma na kuwauliza watu hao kuwa ninyi ni wakina nani, na ndipo watu hao walipojibu kuwa sisi tu Wabaha, wakimaanisha sisi ni wazaliwa hapa hapa. Hapo wageni hao walikalili kuwa Waha kwa kuchukua neno Ha. Kiuhalisia Waha na Wamanyema ni watu wamoja tangu enzi na enzi, walipendana na kuthaminiana. Wapo watu wanaodai kuwa wageni walipokuja na kukuta ufalme wa Buha umekuwa na ulikuwa na watu wengi, walimuuliza mfalme wao kuwa Waha ni wakina nani, na ndipo mfalme Buha alipojibu kuwa Nabaha, akimaanisha kuwa hawa ni wenyeji wa hapa hapa. Na hapo wageni hao walipata neno ha, na walipoandika waliandika hivyo ha, wakimaanisha Waha. Maelezo hayo yalitolewa na watu waliokuwa wamekutwa katika ardhi ya Buha. Kwa upande mwingine, historia inafafanua kuwa Watusi walikuwa watawala wa kabila la Waha na kuna mahusiano makubwa sana kati ya Watusi na Waha. Hivyo hata neno Waha bado lilionekana kuhusiana na Watusi. Kwa Watusi neno Abaha lina maana mtu yeyote anaowapa ardhi, na kwa Watusi aliyekuwa akitoa ardhi alifahamika kwa jina la Mtoke, na Mtoke alikuwa akitoa ardhi kwa Watusi, walifahamika kwa jina moja la Uwaha. Waliolima shamba moja na Mtoke walijiita Abaha. Hata kuna baadhi ya Watusi hujiita Waha, na ndio maana hata walivyotawala walijiita hivyo. Hii ni HMG na hii ni historia ya kabila la Waha.